بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، كتاب الميسر في أحكام الصوم وآدابه، kurasa nambari 11. Kaifa nastafidu min Ramadan, alaysa kadhalik? Jazakumullahu khairan. Naam, kaifa nastafidu min Ramadan, vipi sisi tutafaidika na Ramadhan? Kwa maana kwamba mpaka inamaliza Ramadhan tunafaidika nini baada ya Ramadhani? Kwa namna gani tutafaidika? Mambo gani tufanye ili Ramadhani kwetu iwe na faida? Nastafidu min Ramadhan, tunastafidi sisi kutoka Ramadhani kwa mambo yafuatayo. Kuna mambo tukiyafanya itakuwa ujio wa Ramadhani umetuletea faida na tumetoka Ramadhan hali ya kuwa tumepata faida. Tunaelewa kwamba Ramadhani ni mfano wa ghanima, gawira zilizowekwa, kila mmoja aende akachukue kile anachokitaka. Atakayekwenda kuchukua zaidi atarejea hali ya kuwa amebeba zaidi, na atakayefanya uvivu wa kuchukua atakuwa yeye mwenyewe ndiye aliyekula hasara. Sasa kuna mambo Allah tabaraka wa taala ameyajalia katika miezi yote kwamba ni ibada, lakini ndani ya Ramadhani fadhila, thawabu, ujira ikawa ni zaidi kuliko miezi mingine. Katika hayo ambayo Muislamu anatakikana ayachunge na kuyazingatia Ramadhan, akaandika nastafidu min Ramadhan biihya'i layalihi bilqiyami wa salati tarawihi ma'a aljamaa. Jambo la kwanza ambalo sisi tutufaidisha Ramadhan tukaitoka hali ya kuwa tuna faida ni kwa kuhuisha usiku wa Ramadhani, tukauhuisha nyakati za usiku tukazihuisha. Ihya'u al-laila, kuhuisha usiku kwa maana kwamba bisaha, kwa kukesha, ukakesha kwa ajili ya ibadat, usiku wako umeupa uhai. Aliyekesha katika maasi huyu hajaupa uhai usiku wake. Aliyelala hakuamka usiku, hakuhuisha usiku wake. Aliyeamka akamwabudu Allah kwa aina mbalimbali za ibada, huyu ameuhuisha usiku wake. Biihya'i layalihi bilqiyam, kisimamo, qiyamu al-layl, wa salati tarawih ma'a al-jamaa, na kuisali tarawih pamoja na jamaa. Tunafahamu kwamba baada ya sala ya al-isha siku za kawaida ukiachia Ramadhani, mpaka kabla ya sala ya alfajiri. Katikati hapa kuna sala zinaitwa qiyamu al-layl, tokea baada ya sala ya al-isha mpaka kabla alfajiri inaitwa qiyamu al-layl au inaitwa al-witri. Zote al-witru, qiyamu al-layl ni jina moja au ni kitu kimoja. Kadhalika at-tahajjud ndio hicho hicho kitu kimoja, ni sala za usiku. At-tahajjud imeitwa kwa sababu ya jitihada anayofanya mtu ya kuinua mbavu zake baada ya kuwa alilala. Kwa kiwa umelala ukaamka usiku utaitwa at-tahajjud. Na pia Ramadhani sala hizi huitwa salatu at-tarawih, sala ya tarawih. Na imeitwa tarawih kwa sababu ya ile istiraha inayopatikana baina ya rakaa nne. Rakaa nne Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipumzika, kisha rakaa nne zinazofuatia tena inaitwa at-tarawih. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wahtisaban, atakayesimama akasali usiku Ramadhani imanan mu'minan biwujubihi au mu'minan bi anna Allah amara biha, kuamini wajib ikiwa ibada ni ya wajibu, au kuamini kwamba Allah ndiye aliyeamrisha, wahtisaban, na kutaraji malipo, muhtasiban al-ajra wathawaba min Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kutaraji malipo na thawabu zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama usiku akawa anasali akiitakidi kwamba Allah yupo na ananiona nafanya hili na namuamini yeye na naamini hii ni ibada, lakini kitendo changu hichi ninachokifanya Allah atanilipa yaum alqiyama. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, patafutwa kutoka kwake madhambi yaliyotangulia, atasamehewa. Alimamu Ahmad kwenye Musnad pia akaongeza hadithi wama taakhara, na yale yatakayokuja baadaye. Imamu Ahmad pekee ana ziada hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama taakhara, tafutiwa madhambi yaliyotangulia na yale ya mbeleni yatakayokuja. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Ukiangalia hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha qiyamu maalum cha Ramadhan, yani tarawih. Kwa maana akasema man qama Ramadhan, amehusisha maalum kwamba hii ibada hii ni sala maalum inayopatikana Ramadhan. Ikiwa itasaliwa vilivyo, atasamehewa huyu aliyesali madhambi yake yote yaliyotangulia nyuma, kwa kuzingatia mambo mawili, mu'minan kadhalika muhtasiba, akiamini na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qama ma'a al-imami, atakayesimama kusali qiyamul layl, sala ya usiku tarawih, pamoja na imam. Kiamba pamoja na imam inakusudiwa aljamaa, akasali jamaa pamoja na imam, hatta yansarifa, mpaka akamaliza. Akaanza na imam mwanzo wa salatu tarawih mpaka imamu akatoa salamu ya mwisho, kama ni rakaa 11 akaziswali zote, kinyume na wafanyavyo baadhi ya watu wanaswali rakaa 8, zile tatu za mwisho anaziacha kwa kigezo na kisingizio kwamba anataka aswali usiku. Huu ufahamu si wa sawa. Huu ufahamu si wa sawa. Mimi nitaweka ufahamu sawa biidhnillahi tabaraka wa taala, kama walivyoweka wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Atakayeswali na imamu, swala inakusudiwa hapa ni swala yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, imamu akatoa salamu.
Mtu huyu kutiba lahu, pataandikwa kwake, pataandikwa kwa mtu huyo, kwa maana kwamba malipo yatakayoandikwa mbele ya Allah kwake yeye qiyamu laila, ameswali usiku mzima, hajalala. Kalala kiuhalisia, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu hajalala, ameswali usiku mzima. Qama lillahi ta'ala, amesimama kwa ajili ya Allah ta'ala, sharti ma'al imam, pamoja na imam. Fadhila hii hatoipata aliyeswali peke yake. Aliyeswali peke yake ataandikiwa thawabu za kuswali peke yake. Akimaliza kuswali thawabu zimemalizia hapo. Kalala ameandikiwa kalala. Kadhalika atakayeswali na imam katikati ya swala akakata akaondoka, pia naye huyu hatoandikiwa kwamba kaswali usiku mzima. Huyu kaswali kitambo kile cha swala, kama ni kuanzia saa 3 mpaka saa 4, imam hakumaliza yeye akaondoka, ataandikiwa aliswali kwa muda wa saa 1 kisha akaenda kulala. Lakini aliyeswali na imam kwa hilo hilo saa 1 mpaka kamaliza, anaandikiwa mbele ya Allah kaswali kucha, hakulala hata mara moja. Ni fadhila kubwa sana katika hili. Sasa huu fahamu wa kwamba naswali na imam kisha witri naziacha, nitakuja kuswali usiku, ufahamu si wa sawa. Wao wakafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amesimulia al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, la witrani fi al-layl, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Usiku mmoja witri yake ni moja. Haya maneno ni sahihi na hadithi ni sahihi. Kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, ifanyeni sala ya mwisho ya usiku kwenu ni sala ya witri. Ifanyeni mwisho wa sala zenu za usiku iwe ni sala ya witri. Witri manake ni idadi isiyogawika kwa mbili. Kwa kiswali rakaa 8, ongeza rakaa 1 iwe 9, au rakaa 3 iwe 11, au rakaa 5 iwe 13. Sawa? Alhasil iwe haigawiki. Hizi hadithi ni sahihi, lakini ufahamu ni sawa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' sharh ya Muhadhab li Abi Ishaq ash-Shirazi anasema hivi: idha autara, atakaposali witri mtu, thumma arada an yusalli nafila, kisha akataka kusali sala nyingine usiku, amesali na imamu mpaka akamaliza witri 3, akataka usiku wasali tena fi layl, usiku akataka kusali tena. Anasema Imamu Nawawi, jaza, jambo hilo la juzu bila khilaf, bila khilaf. Wala yu'idu alwitra, wala asirejee ile witri yake, atasali rakaa mbili mbili usiku. Salatu layli mathna mathna, sala za usiku ni mbili mbili. Witri ile ile aliyosali mwanzo ndio itakayobebwa. Witri ile ile aliyosali mwanzo ndio itakayobebwa. Usiku atasali atakavyo, pamoja na kuwa kuna khilafu za ahli ilmi juu ya ziada ya sala rakaa 11 na 13. Lakini ipo kauli ya wanawachuoni inasema anaweza kasali sala mbili mbili usiku pasina kusali sala ya witri, na likajuzu sala jambo hilo, wala hakuna katazo. Na ikiwa ataamka usiku akaacha kusali, yeye huyu mbele ya Allah anaandikiwa yeye anaswali kwa sababu ashaswali na imam, kutiba lahu qiyamu layla. Yeye akaamua asome Qur'an al-Karim, Akaamua amtaje Allah tabaraka wa taala bil adhkari alwarida almadhkura as-sahiha alma'thura, au akaamua kufanya istighfari wa tauba. Yote haya ni katika ibadati ambazo usiku zinafanywa na ni ibada adhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yanafaa katika sheria, na wanawachuoni wamezungumza kwamba mtu asiondoke kabla kumaliza imamu, anajiondoshea fadhila bora kama hii. Kwa tunawahusia na kuwanasi hawa miongoni mwa yanayochumwa Ramadhani na kufaidika nayo, haya hayapatikani isipokuwa Ramadhani, sababu swala tarawih yaswaliwa Ramadhani pekee. Kwa ukiswali siku 30 na imam, wewe umeswali nyakati za usiku zote za Ramadhani, hujawahi kulala hata siku moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikitokezea ni siku ya Lailatul Qadri, wewe umeswali na imam, ikawa ni siku ya Lailatul Qadri, wewe ukaenda ukalala, ukienda kulala mbele ya Allah unaandikiwa Lailatul Qadri wewe ulisimama usiku mzima. Kwa nini? Sallaita ma'al imam, uliswali na imam. Hautaingia katika hadithi man hurima khairaha faqad hurim. Sawa. Kwa hili ndio jambo sahihi kwamba usiache kusali na imam kwa kusema kwamba nitamalizia usiku. Maliza na imam, ikiwa uhitajia usiku endelea kusali, hukatazwi katika sheria. Jazakumullahu khair. Jambo la pili ambalo tutafaidika nalo ndani ya Ramadhani, tujitahidi kulichunga hasa mwezi huu wa Ramadhani, alhirsu ala takbirati alihram, kufanya pupa kuipata takbira ya mwanzo ya imam, ambayo ni takbira ya wajib ya imam ya kuhirimia sala, ile ambayo imamu anaingia katika sala, Allahu akbar, ile imamu akiileta wewe tayari upo katika safu. Jambo hili si la kuzembea mwezi wa Ramadhani, siku zote hili linatakikana, siku zote, lakini ndani ya Ramadhani usilizembee jambo hili. Kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, man salla 40 yawma, atakayesali siku 40 fi jama'atin, katika jamaa, yudriku, akawa anadiriki at-takbirata al-ula, takbira ya kwanza ya imam, kutibat lahu bara'atan, pataandikwa kwake huyu kuepushwa na mambo mawili. Ataepushwa yeye na mambo mawili hayatamfika. Bara'atun minan nar, ataepushwa na kuingia motoni moja kwa moja, huyu hatoingia motoni. Kwani kuna Waislamu wataingia motoni ambao hawapati takbira ya kwanza? Naam, siku ya Kiyama wataingia motoni makafiri, na wao aslan moto umeumbwa kwa ajili yao, uiddat lilkafirin, uliandaliwa kwa ajili ya makafiri. Walmunafiqun, na wale wanafiq, annifaqu li'tiqadi, nifaqi ya kiitikadi, ambao wao wako chini ya moto. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Je, Waislamu? Naam, Waislamu wapo watakaoadhibiwa siku ya Kiyama kwa kuingizwa motoni kwa wakati maalum wa makosa yao. Kwa mujibu wa makosa yao waliyoyafanya, Allah atawaadhibu kwanza, kisha baadaye watatolewa ndani ya moto wa Jahannam. Na ndio maana moto wa Jahannam lenyewe ni shimo, lakini halipo sehemu moja. Laha sab'atu abwabin likulli babin juz'un maqsum. Moto wa Jahannam una milango saba, lile shimo lenyewe lina milango saba. Kisha katika kila mlango kuna vigawanyo ndani, kwa kila mmoja atakaa sehemu ya moto kwa mujibu wa kosa lake. Kisha atatolewa aliyekuwa Muislamu, hatobakishwa motoni milele. Aliyeswali jamaa akadiriki kupata takbira ya kwanza hatoingia motoni hata dakika moja wala sekunde moja, atawekwa mbali na moto wa Jahannam moja kwa moja. Kwa nini? Alisali na imam na amediriki takbira ya kwanza. Hili jambo la kwanza, malipo yake akhira, hatoadhibiwa na Allah. Ikiwa hatoadhibiwa na Allah, ukiambiwa maneno kama haya na mfano maneno kama haya, maana yake kwamba huyu la mujazata Huyu hatolipwa biqabihi al-a'mal, kwa yale matendo mabaya aliyofanya hayatozingatiwa kiyama. Si alifanya matendo mabaya, kama kuna kitendo kimeambiwa dakhala aljanna, ataingia peponi au hatoingia motoni, huyu maana yake yale matendo mabaya aliyoyafanya hayatohesabiwa siku ya kiyama. Haya ni maneno ya al-Imamu Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala. Jambo la pili ambalo atalipata, wa bara'atun minan nifaq, na ataepushwa huyu na unafiki. Aliyesali jamaa akaidiriki takbira ya kwanza ya imamu hatoandikiwa, kadhalika ataepushwa na hata sehemu ndogo ya nifaq. Hawezi kuwa mnafiki mtu huyu tula umri, kwa umri wake wote. Haya ni malipo yake duniani ameyapata kabisa. Allah amemsafisha na sifa mbaya ya an-nifaq. Hili jambo ambalo yatakikana kipindi hichi mtu alisisitize na kulidumisha. Jambo la tatu, aljulusu fil masjidi ba'da salati al-fajri, kukaa msikitini baada ya sala ya alfajiri. Kisha sali na imam alfajiri, unafanya adhkari zako, utabaki hapo hapo msikitini. Qala sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajra fi jamaa, atakayesali sala ya alfajiri katika jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah, kisha kakaa kitako pale na mtaja Allah pale pale msikitini, akaanza kutaja adhkaru dubura sala, dhikri za baada ya sala, akazitaja zote. Wa baada dhalik akaingia kwenye adhkaru as-sabah, dhikri za asubuhi, akataja zote, akachukua mushaf akasoma Qur'an. Au amekaa msikitini wanasomeshana dini, ni dhikri, wanasomeshana, mmoja wao anawasomesha wenzake, imma al-Qur'an al-Karim, imma al-ahadith an-nabawi, imma masailu al-ilmi, wanasomeshana msikitini hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka likachomoza jua. Wao bado wamekaa msikitini hawajaondoka. Hawa waliokaa msikitini mpaka jua likachomoza baada alfajiri, thumma salla rak'atayn, kisha wakasali rakaa mbili baada ya kuchomoza jua, ambayo hii baadhi ya wengine huitwa salatu al-ishraq, lakini asla ni sala ya duha, lakini fi awwali waqti, katika wakati wake wa mwanzo, sababu al-ishraq ni sala ya duha fi awwali waqtihi, katika wakati wake wa mwanzo. Akasali rakaa mbili, kutiba lahu ajru hajjatin, ataandikiwa huyu ujira wa aliyekwenda hija. Upo zako kwa mchina hapa, umeswali alfajiri, umekaa kitako, jua lachomoza saa ngapi? Kwa kuzingatia sasa hivi watu wa geography sana, au umebakisha kwenye vitabu na mashiti kesho 12, hatujaelewa 12:30 hiyo. Swala alfajiri inaingia saa ngapi? 11:15. Hii ni adhana. Tunakimu swala saa ngapi? Dakika 25. Sawa, tujalie na nusu. Na nusu swala yachukua muda gani? Dakika 15 20. Ndio imamu kajikunjua kweli kweli, basi dakika 20. Sawa, na msikiti wa sunna. Kimsikiti ya kighurafi huko dakika zenu 10 mshamaliza zamani. Sawa. Kwa ukizingatia haya masaa 11 mpaka 12:30 takriban ni kama ni masaa mawili au saa 1:30 tu basi. Kwa kuyazingatia. Yaani hayazidi masaa matatu, si ndio? Yatadawal humo 1:30 yatadawal humo. Wewe umekaa hapa unaandikiwa umekwenda hija. Hija ambayo inafanywa matendo yake siku ngapi? Siku 5, mwezi 8, 9, 10, 11, 12. Mwezi 13 inakuwa ina taraddud haya, sababu ukibakia asipobakia ina jambo limemalizika kwake. Wewe umekaa kitako hapo, fadhila hii huitaki kuendekeza usingizi. Haina haja kutoa maelezo marefu, shafahamu tayari. Wa umra, sio haji peke yake, umeandikiwa na umra kabisa.
Kwa maana kwamba umeandikiwa ibada ya wajibu na sunna yake, ibada ya wajibu na sunna yake, tena tamatan tamatan, ujira timilifu, ujira timilifu. Kwamba wewe umekaa hapo siku 30 za Ramadhani wadiriki hilo jambo, umeandikiwa ujira timilifu, ikawa ndiyo ada yako. Sasa labda kuna mambo ya kazi yanakubana, basi walau kwa wiki siku 3 siku 4 fanya, usilikose hilo, jitahidi katika hilo, hasa kipindi hichi cha Ramadhani. Rawahu Tirmidhi katika sahihu Tirmidhi. Jambo jingine ambalo latakikana Muislamu alidhamirie kulifanya ndani ya Ramadhani, al-umra, kwenda umra. Kwa yule ambaye Allah amempa wepesi na uwezo aende umra Ramadhani. Umra Ramadhani haiwi sawa na umra inayofanywa nje ya Ramadhani. Kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallama limra'atin min al-ansar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke mmoja wa Kiansar, fa idha jaa Ramadhan, itakapokuja Ramadhan, fa'tamiri, nenda kafanya umra. Fa inna umratan fihi, kwa sababu umra itakayofanywa ndani ya Ramadhan ta'dilu hajja, malipo yake sawa sawa na hija. Umra ni masaa tu, wala sio siku nzima, ni masaa tu umra, si ndio? Kufanya tawafu, kufanya sa'i, jambo mengine yale ushamaliza. Hakuna Arafa, hakuna chochote kwenye umra, mambo machache sana, ni masaa. Ukiyafanya hayo waandika umefanya haji. Bali si hilo tu, wa fi riwayatin limuslimin hajjatan ma'i, ukienda umra Ramadhani malipo yake ni sawa sawa na hija pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema haya, yani umefanya hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nani halitaki hili? Nani halitaki hili la kuhiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa yule ambaye Allah amempa uwezo, basi ajitahidi hili jambo awe ni mwenye kulifanya. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo Muislam atakikana ayazingatie ili apate faida Ramadhani hii isiondoke bure, tilawatul Qur'ani wa mudarasatu, kusoma Qur'ani na kusomeshana, kuidurusu. Soma Qur'ani wewe mwenyewe na durusu Qur'ani, mnasomeshana Qur'ani ndani ya Ramadhani. Hili jambo ni bora, lina asli. Fa fil hadith, katika hadith ambayo ametaja Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ilikuwa ni ndefu. Miongoni mwa sehemu ya hadithi, anna Jibril kana yalqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Jibril alikuwa na tabia ya kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi kulli lailatin min Ramadan, kila usiku wa Ramadhan, fayudarisuhu al-Quran, Jibril alayhi salam akimsomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Quran ndani ya Ramadhan. So ukishika Qur'ani yako ukawa unaisoma, bali huu ndio mwezi ambao imeteremka al-Quran al-Karim kwa nasu ya Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Wanawachuoni wanasema aya ya kwanza kuteremka imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao Muislamu atakikana asome Qur'an zaidi. Ndio maana Imam Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah ta'ala anasema shahr Ramadan inma huwa tilawatul Qur'an wa it'amu at-ta'am. Huu ni mwezi wa kusoma Qur'ani na kulisha watu chakula, kuwafuturisha watu. Ni mwezi wa kusoma Qur'ani sana na ni mwezi wa kulisha watu chakula sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumetaja hapa baadhi ya walivyokuwa wema waliotangulia kwenye kuisoma Qur'ani Ramadhani. Kuna wengine wanaisoma Qur'ani wanaihitimisha ndani ya siku 3, pamoja na kuwa lililo sunna nje ya Ramadhani ni kusoma siku 7, lakini Ramadhani imeruhusiwa chini ya siku 7. Nje ya Ramadhani sunna kusoma isiwe chini ya siku 7.
Lakini ndani ya Ramadhani limeruhusiwa, anasema Imam Ibn Rajab rahimahullah fi Lataif al-Ma'arif kwamba yaliyotajwa kuhusu wanawachuoni wa zama hizo kusoma Qur'ani ni ruhusa Ramadhani kusoma chini ya siku 7. Siku 3 mtu kahitimisha kwamba kila siku asoma juzuu ngapi? 10. Kuna wengine siku 2. Bali tumetaja hapa Imam Shafi'i rahimahullah, yeye alimaliza mara 60. Kwa hiyo akisoma Qur'ani anahitimisha mara 2 kwa siku. Utatoa macho tu. Sababu wewe mpaka leo ung'ang'ania juzuu moja pengine. Juzuu yako hiyo hiyo alif lam mim hujaimaliza sababu pirika nyingi. Unaweka kile kinyuzi unakiweka tu ya kuendelea baadaye. Sasa sasa hujamaliza juzuu moja. Leo Ramadhani ya 3. Azuri. Sasa leo Sheikh hitimisha walau kwa juzuu 10 10, wapambania hiyo hiyo moja. Mwenzio na 60. Kwa maana leo alimamu Shafi'i alikuwa siku kama ya leo kisha hitimisha mara ngapi? Mara 6 mushafu wote. Kwa maana ya kwanza kamaliza mara 2, ya pili mara 2, tatu mara 2, mara 6 kisha maliza mushaf juzuu 30. Na alikuwa akijibu fatawa za watu, akiwasomesha watu msikitini. Sasa mimi napilika maana maisha, na wao pia walikuwa wanatafuta maisha. Ina maana kwamba walikuwa wakilishwa usiku wale. Pia walikuwa wanatafuta maisha na wanakula.